Kama sijui
Sasa huyo manager kwanza, unajua Watanzania hawajasoma, si ndio? Because representer wa wasanii wote Kenya. Maana kila event ya Kenya tunajua ni Kasipul. Kila msanii akikuja Kenya lazima Kasipul amrepresent, si ndio? Sasa kama huyo manager alifanya hivyo ni hajasoma. Hiyo ni one. Second, Diamond pia hajasoma, hajaenda shule. Unaona? Because kama Diamond ametukosea adabu juzi juzi tu hapa na Willy Pozee. Kisha bro, Diamond hastahili kuhusika na kitu yote ya Wakenya sasa hii. Acha nikwambie tu kweli, hastahili kuhusika na kitu yote ya Wakenya wanafanya. Kuna zingine vitu aseme hapana, mnisamee, acha akae tu mbali na Wakenya, sisi roho zetu zitulie. Unaona, kwa dharau alituonesha, akae tu mbali, roho za Wakenya zitulie, tutamunidi baadaye, si sahihi. Unaona, Kasipul alimefanya kazi yake kama representer wa Wakenya kwa wasanii kumpokea hangika, hiyo ni obvious, lazima hasitakataa. Lakini Diamond hastahili kuja Kenya sahi, is not welcome Kenya sahi. Unaona, amemweka Diamond, amemweka Kasipul kwa mtego. That way Kasipul umeona ametukaniwa kwa media sana. Diamond amemweka kwa mtego because Kasipul lazima mpokee. Lakini Diamond si welcome bro, si welcome. Hatumtaki Kenya, hatumtaki. Sawa, hawezi kuja kutudharau kwa nchi yetu tukutake tena. Ameenda after hapo, after yeye na Willy Pozee, same day akaenda France, akakutana na Fally Ipupa, akakutana na huyu demu anaitwa Simi. Sawa, kuna collab anapiga. Kisha Diamond alisemaje? Akasema Wakongo nyinyi njo watu wetu, si wale wengine. Wale wengine ni wanani? Si wa Kenya. Wewe unaniletea fitina mimi na Wakenya. Mimi naishi hapa Kenya, mimi sina ID, sina kitambulisho yoyote, mimi naishi nakula bure na lala bure kwa Wakenya. Tanzania Mkongo haizi ishi bro. Mkongo haizi ishi Tanzania. Maana ni hapa na hapa acha kuokota bro. Hapa na hapa wamekushika, unaona? Maana wa Tanzania hawakupatia hata hawapatii Mkongo space ya kujitafutia maisha me. Lakini ikikuwa hapa Kenya wanatuacha, hakuna ID, hakuna nini. Bro, ishi. Wakenya ndio ndugu zetu. Si ile anatuambia ti wa Tanzania, wa Tanzania si ndugu zetu. Sisi tunatambua ni wa Mbilia Bel, wachala mwana kile Nairobi na kozonga na duni. Bro, ameimba ushasikia na Kenya na Tanzania na Kenya Dar es Salaam na kozonga na nani? Lakini na Kenya Nairobi na kozonga na duni bro. Unaona? Wale nozae meaning wa babu kizazi yetu wanatambua wa Kenya bro. Sasa wewe unataka tuletea fitina na Wakenya eti sisi tunatambua sisi ni mandugu wa Kongo, si wale wengine. Sasa sisi unataka tuishi aje Kenya Diamond? Diamond unataka sisi tuishi Kenya, hatuna vitambulisho bro. Eh? Niko na mandugu zangu hapo wanatembea wanauza chai, wanauza kahawa, wanauza maviatu viatu, wanaishi. Diamond unataka hawa vijana waishi aje jo? Tanzania hatuwezi fanya kazi kama hizo. Diamond nikwambia ndakupiga bro. Tukiendelea hivi bro, mimi ndakupiga kabisa. Achana na sisi wa Kongo, si hatutambui Tanzania, tunatambua ndio Kenya. Sawa? Papa Wemba ni Kenya. Koffi Olomide Kenya. Sasa kwa Kisumu hapa juzi. Fally Ipupa akikuja Kenya, we are home bro. Nous sommes à la maison, au Kenya c'est à la maison. Diamond tunakuomba samahani kama uko na bifu yako na Wakenya, usituweke musi wa Kongo, si tuweke kando na bifu yako. Sisi wa Kenya wametutambua, wametupenda na wanatupokea kwao na wanatuambia tutafute maisha, na sisi tunashukuru na sisi pia tunapenda Wakenya. Hivyo tu Diamond.
Haya.